إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye kipande cha 4 kwenye aya ya 3 katika Suratul Asr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wale ambao amewavua na kuwatoa kwenye hasara ni wale waliohusiana haki. Pia katika wale ambao wamevuliwa kutolewa kwenye hasara ni hiki kipande cha mwisho, watawasau bisabri, na wakahusiana kusubiri. Wakahusiana kusubiri. Hawa wenye kusimama kuhusiana subra wamevuka na kutoka kwenye hasara iliyotajwa katika Suratul Asr. Wanavyuoni wa tafsiri watuambia alwasiyatu manhajul Quran, wasia ni manhaji ya Quran, wasia ni barabara ya Quran. Watawasau bisabr. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka asema, sharaa lakum minad-dini ma wassa bihi Nuhan, amewawekea nyinyi sharia katika dini ile alomuhusia Nuh. Hii ni aya 13 katika Shura, ikionyesha kwamba alwasiyatu manhajul Quran. Kisha katika Suratu Shura kuonyesha kuwa wasia ni manhajul Quran, Mwenyezi Mungu akasema walladhi auhaina ilaika, na lile ambalo tumekufunulia wewe Mtume Muhammad. Isitoshe, wama wasaina bihi Ibrahima, na lile tulilomuhusia wasia, alaysa kadhalik, na lile tulilomuhusia Ibrahim, wa Musa na Musa, wa Isa na Isa. Wasia wenyewe ulikuwa ukisemaje? An aqimu dina wala tatafarraqu fi, kwamba isimamisheni dini wala musifarikane ndani yake. Kwa hivyo wasia ulioko katika Suratu Shura kwa mitume iliyotajwa ni Mwenyezi Mungu kuwapa amri ya kusimamisha dini wala wasilete farakano katika dini. Hakikatan alwasiyatu manhajul Quran. Wa yaqulu Allahu ta'ala, na Mwenyezi Mungu aliyetukuka asema tena, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, hakika tuliwahusia wale ambao wamepewa kitabu kabla yenu. Wa iyyakum, pia tumewahusia nyinyi. Wasia wenyewe wasemaje? Wa kutoka kwa Mungu kuonyesha kuwa alwasiyatu huwa manhajul Quran, anittaqullaha, wasia wenyewe ni kwamba ncheni Mungu. Kule an aqimu dina wala tatafarraqu fi, hapa wasia anittaqullaha, kwamba mcheni Mwenyezi Mungu. 131 Suratun Nisa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tena, hizi aya ninazozionyesha kwenye umwanzo wa muhadhara huu ni kuonyesha wasia kuwa barabara ya Qur'ani, ni manhajul Qur'an. Kwenye 15 Suratul Ahqaf Mwenyezi Mungu asema wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazee wake wawili. Wazee wawili wataka kufanyiwa wema, ni wasia wa kutoka kwa Mungu. Ikiwa Mungu ameanza nyasia, tutaangalia na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha nyasia ziwe sharia kwetu sisi. Wayaqul wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, musiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu kaharamisha isipokuwa kwa haki. Kwa haki ni mtu akiua ndio huuliwa, bila haki nkuua bileshi. Sasa sikiliza, dhalikum wasakum bihi la'allakum taqilun, hilo ndilo ambalo awausieni nyinyi Allah, kwa hakika mutachia akilini. Akasema Mwenyezi Mungu, wa biahdi llahi aufu, na ahadi ya Mungu itekelezeni. Dhalikum wasaku bim, hilo Mungu anahusia nalo. Kwa hivyo alwasiyatu manhajul Quran. An'am 153 Mwenyezi Mungu asema hivi, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hakika hii ni barabara yangu iliyonyoka ifuateni. Bila shaka ni wasia. Wala tattabi'u subula, musifuate barabara nyingi, ndia nyingi. Kwa hivyo barabara nyingi Mungu hazitaki. Kwenye dini barabara ni moja tu. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula, mukifuata barabara nyingi fatafarraqa bikum an sabili, mutakwenda kupotea nyinyi na ile barabara ya sawa, ile barabara yake. Ehe, dhalikum wasakum bihi la'allakum tattakun, hilo anawahusieni nyinyi, kwa hakika mutamcha yeye. Zote hizi ni nyasia za kuonyesha kwamba alwasiyatu manhajul Quran. Wa min wasaya nabii sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, tunataka hiki kipande cha nne kwenye aya ya tatu ya kuifunga sura hii, watawasau bisabri, hili la kuhusiana kusubiri, uzito wake. Kwanza na liwe hili ni zito kwa kuwa ni manhajullah, kwa sababu ikiwa ni manhajul Quran wa manhajullah, ndiyo ndia ya Mungu, ndiyo barabara ya Mungu, ndivyo Mungu atakavyo. Na ni hizi nyasia ambazo tumezionyesha kwenye sehemu katika nyingi tulizoziacha katika Qur'ani tukufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kumwambia Abi Dharr, usika bitaqwa Allahi fi sirri amrika wa alaniyatihi. Naam, kwa sababu dini nataka watawasau bisabri, kwanza liangalie hilo la nyasia tu, iache subra, na kuhusia wewe kumcha Mungu kwenye siri ya mambo yako na udhahiri wako, kwenye kufanya mambo yako kwa siri na kwa dhahiri, weka ucha Mungu, kwa sababu Allahu yaalamu sirra wa akhfa, sawaun alaykum man asarra alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustakhfin billayli wa saribun bin nahar lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi, alaysa kadhalik? Kwa hivyo unalolifanya kwa siri na kwa dhahiri, Mungu kwake ni sawa. Twaa yako ya siri na dhahiri, kunena kwako siri na dhahiri, kutenda kwako siri na dhahiri, kwa Mungu kote sawa. Sasa kioo kitakiwacho kwenye hao ni ucha Mungu. Kwenye kufanya kwako kwa siri, weka ucha Mungu, kwa sababu waweza usionekane na yoyote wala usisikike na yoyote.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakurakibu wewe. Kwa hivyo ndipo hapa ukatoka wasia kwa Mtume kumwambia Abi Dharr, usika bitaqwallahi fi sirri amrika wa alaniyati, kwenye jambo lako la siri na dhahiri weka ucha Mungu wako basi. Waqal, akasema tena wasiyahu watawasau, la takhafu fillahi laumata laim, usiogope katika ndia ya Mwenyezi Mungu lawama za mwenye kulaumu. Kumbe ni wasia huu Mtume autoa kuwapa masahaba zake, amwambia Abi Dharr, la takhafu fillahi laumata laimi, usiogope katika ndia ya Mwenyezi Mungu lawama za mwenye kulaumu. Huwezi kukosa lawama kwenye lolote utakalolitenda kwenye dunia hii mbele ya wanadamu. Utakosa lawama? Utalaumiwa kwa wema utendao, atakulaumiwa kwa shari, utalaumiwa kwa khair. Hata hapo utantunuku mtu kitu mpe na hakufikiria, hakulalia hilo la kupewa, akulaumu kwa kumpa. Umefahamiana? Sasa je, hebu mimi na wewe tushike nyasia hizi za Mtume, basi tutaishi katika dunia tukiwa huru. Usiogope katika ndia ya Mwenyezi Mungu lawama za mwenye kulaumu. Hukosi lawama kwa mwanadamu. Ni wasia hu Mtume kautoa. Isitoshe, sikiza nyasia, amwambia wandhur ila man huwa asfala minka, mtazame yule ambaye ni wa chini zaidi kukushinda wewe. Kwa maana kila unapotatizika, weka kwenye moyo wako ya kwamba uko mwenye na matatizo zaidi kukushinda. Kwa hivyo wewe muangalie yule ambaye ni wa chini wako. Ni wasia huo. Isitoshe, wa ausahu bihubbi lmasakin, akamuhusia kupenda maskini. Maskini wafaa wapendwe, ni wasia kutoka kwa Mtume. Wadunuwi minhum, na kujikurubisha kwao, kuwa karibu na maskini. Wa ausahu, akamuhusia Mtume kumuhusia Abi Dharr biqauli lhaqi wa in kana murra. Ya maneno jamani, akamuhusia kauli ya haki japokuwa ni utungu. Simama msimamo wa haki na kunena haki na kutenda haki japokuwa haki ni utungu. Tumefahamiana sana, ni kweli haki ni utungu. Huo ukitaka balaa mwambie nchu ukweli wake. Ukitaka kuchecha na watu mpe, lakini yawe ni maneno ya ukweli. Uangalie utapata salama? Huwezi kupata salama. Lakini angalia, ni wasia wa Mtume. Kisha mimi na wewe twataka salama kwa mwanadamu kwa faida gani? Ha? Faida gani utakaoipacha kampeni zako ukiwa nkupacha salama kwa mwanadamu? Mimi nakunasihi, imi ndimi msimamo wangu, nitaka mfe nao, hufumba mato hivi mimi kabisa. Bora upache salama kwa nani? Kwa Mungu. Kwa mwanadamu upache salama. Tayib. Kwa hivyo simama msimamo wa haki, japokuwa haki ni utungu. Kimwambia mtu ukweli, basi hukupacha salama mwanangu, hukusalimika. Isitoshe, wa ausahu, Mtume akampa wasia Abi Dharr bisilati rahimi, kuunganisha kizazi. Kwa hivyo ni wasia. Kwa hivyo jambo la wasia lina uzito wake, kwa sababu ni manhajul Quran, vile vile ndio manhaju sunna alivyosia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe, wa ausahu bi an yastakthira, akamuhusia akithirishe min qawli la haula wala quwwata illa billah, akamuhusia kukithirisha kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mkweli mtu taka akithirishe hili, kumbe ni wasia kutoka kwa Mtume, kwa sababu ukisema hakuna hila zozote wala nguvu zozote isipokuwa kwa Mungu wa juu mtukufu, mkweli. Sasa wewe ukitegemea ya kwamba Nguvu za Mungu, na hakuna hila ama nguvu nyingine zozote isipokuwa zake, hutotishika na jambo lolote. Kwa nini? Kwa sababu ukikithirisha la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, fa innaha kanzun min kunuzil janna, ni kanzi hiyo, ni akiba katika akiba za peponi. Mambo ya thamani hao katika mambo ya thamani ya mtu kuipata pepo, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mbali ya kuwa kwao kwako itakuwa ni kinga. Ni wasia huo uliotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe ikhwata al-iman, waqala li Muadh, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia Muadh, ili mtu asichukue wepesi kwenye jambo la wasia. Wasia ndugu na nasaha, na ukizitafsiri zote hizo utaona zapeana mikono na kushikana. Kumpa mtu wasia ni sawa na kumpa mtu nasaha. Sasa nkana haya, ukimwambia mtu na kuhusia ukithirishe la haula wala quwwata illa billah, nsa kumwambia nakupa nasaha usiache hili. Kwa hivyo yaingiliana nasaha na wasia, japokuwa tukienda katika mustalahati zake utakuta pengine kwenye wasia pana mkondo mkubwa, lakini hukurubiana kwenye maana. Amwambiaje? Ya Muadh, ewe Muadh, usichukue wepesi, musie mwenzako, mpe wasia mwenzako. La tada'na fi duburi kulli salatin an taqul, usiache, sikia wasia, usiache nyuma ya kila swala, kila imamu akitoa salamu akimaliza swala, usiache Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wasia kutoka kwa Mtume, ewe Mola niwezeshe mimi juu ya kukutaja wewe na kukushukuru wewe na uzuri wa kukuabudu wewe. Nkweli, kwa sababu bila msaada wa Mungu hauwezi kuyafanya. Ndipo ukaona baadhi ya watu wakitoa salamu huwa uvio, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ndege ina take off. Alaysa kadhalik? Taka msaada wa Mungu hata katika kuabudu, taka msaada wa Mungu hata katika kumtaja Mungu. Hivi tunavyoingia misikitini kuswali kwenye vipindi vitano, wallahi billahi tallahi, lao si msaada wa Mungu asingeingia nchi msikitini. Wastainu bisabri, yatakuja mbele. Waqala lahu, akasema kumwambia Muadh, ya ghulamu, e kijana, wasia huo, inni uallimuka kalimati, mimi nakufundisha wewe vilima. Vilima vyenyewe anavyofundishwa ni wasia. Ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Mungu na Mungu takuhifadhi wewe. Kumuhifadhi Mungu nkusimama kwa yake anayoyataka, wallahi Mungu atakuhifadhi. Ukimuhifadhi Mungu, Mungu atakuhifadhi. Na ukumuhifadhi Mungu nkusimama kwa ayatakayo, Mungu atakutekelezea uyatakayo. Hii ni sharti, wallahu la yukhlifu almi'ad. Ihfadhillaha, muhifadhi Mungu kwa kuhifadhi dini yake. Tajidhu tujahaka, utampata Mungu kwa mbele yako. Mbele yako vipi? Kivovote, hatutaki kuawili hapo sisi. Sisi tunataka ukimuhifadhi Mungu kwa kumuhifadhi dini yake, Mungu utampata uko mbele yako kivovote. Wasia, idha saalta, uombapo, Mungu amwambia, Mtume amwambia ughulamu, fasalillaha, muombe Mungu. Ukiamua kuomba muombe Mungu, simuombe mwanadamu, siombe kaburi, siombe mti, siombe jiwe, siombe rohani, siombe vitetezo. Idha saalta fasalillah, ukiomba muombe nani? Muombe Mungu. Ndiye alosema uduuni stajib lakum. Wa idha sta'anta, na unapotaka msaada, wasia, fasta'in billahi, nitake msaada Mungu kwa kumwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ni wasia, watawasau wa'lam. Mtume kisha mwambia huyu bwana, na hii yote hutufundisha sisi kuwa huru.
Na kwamba hakuna lolote kwa mwanadamu maadamu Mungu wa wanadamu uko. Hakuna lolote kwa mwanadamu maadamu Mungu wa mwanadamu uko. Hii ndiyo itikadi. Wa'lam, jua, anna al-ummata, kwamba umma, hakusema mtu. Jua kwamba umma, sikia wasia, law ijtamaat, lau watajikusanya, ala an yanfa'uka bishay'in, juu ya kukunufaisha wewe kwa jambo, lam yanfa'uka, hawawezi kukunufaisha, illa bishay'in kad katabahu Allahu lak, isipokuwa kwa kile ambacho Mungu amekuandikia. Wasia. Wa inijtama'u, hata kama watajikusanya, ala an yadhurruka bishay'in, juu ya kukudhuru kwa jambo, lam yadhurruka, hawawezi kukudhuru, illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka, isipokuwa kwa kitu ambacho Mungu amekuandikia. Subhanallah, sikia wasia ulivyo mkali. Kisha Mtume akahitimisha hadithi, rufi'atil aqlamu, kalamu zimeinuliwa jamani, wajaffati suhuf, na kurasa zimekauka. Mafhumu? Kwa maana hupicha lile aliloliandika Mungu. Sasa watu wakajikusanya kwa lengo la kukunufaisha kat mpaka alichokiandika Mungu. Watu wakajikusanya kwa lengo la kukudhuru katu mpaka alichokiandika Mungu, na kalamu zishainuliwa na wino umekauka, kwa kuwa alishapicha kwa Mungu. Ni wasiwasi wetu tu, wasiwasi wetu tu. Mwanadamu hawezi kumfanya mwanadamu mwenzake lolote. Mtu akae katika dunia hii na uhuru wake. Umefahamiana? Mimi kuna kiganga hapa hapa Bakarani, wallahi kuna kiganga kimoja mrongo choa, haina haja ya kutajana majina, sio manhaji yetu. Alikuja Ijumaa siku moja akakaa kipembe kile, ye hutishatisha watu kwenye nchaa. Siku moja alipotea mahesabu akanitisha mimi, ambao uielewe. Oh, nitisha mimi? Mimi naweza kukutisha wewe usipate usingizi pia, si manuva tu. Kaambia fanya yako. Kaambia wallahi kama ni hodari nroga mimi. Kafumba macho, kaambia nroga. Wala sikusema kwa kubahatisha kisha kakosa usingizi, wallahi nililala. Kamwambia nroga, uangalie mimi nchengeze zangu na wewe chengeza zako. Wajua nilitumilia lugha hiyo ili akitoka kachangaze kwamba Bahero ni nganga, lakini hajui kwamba kwa uganga wangu mimi ni vile vimondo vya kuweua mambo ya kiganga ambazo zilisihi. Kaambia jaribu angalie tena, nakupa habari. Ukiketi ile saa utakao kutaka kunisukumia vyombo, ujue nishazigeuza, utakuwa kana hupiga na hukurudia. Na msikitini aligura mpaka leo sijamuona kwa macho. Mwanadamu aweza kundhuru mwanadamu? Kuna shekhe mwingine mmoja, wakati pale kumepamba moto, twapambana na watu wa bid'a, mwafahamu, akasema nitantoa kwa miguu yule, ataenda zake kwa miguu. Kaambia wasubutu, tantoa kwa miguu, ajitamfanya ende kwao kwa miguu. Takwenda vipi kwa miguu na kwetu bahari tele? Angalia kwanza wazimu. Hakunitoa kwa miguu, hakunitoa kwa chochote, kila akifumbua macho ananiona. Kwa hivyo itikadi yangu mimi mmesimama hapa. Hata ukani challenge ukasema nitakuonyesha, mimi nitakuinukia saa 8 za usiku, nizipange zile vimondo vyangu, uangalie chanche makuni. Ufahamu matezo? Pana dua kali, pana dua za kuyeyusha, pana vimondo vya kushinda atomic bomb. Shekhe, usifanye mchezo. Ndipo Mtume akasema ad-du'a silahu. Silaha nini? Kwa nini Mtume aseme dua silaha ya muumini? Na Mtume ni as-sadiqul masduq, mkweli mwenye kusadikiwa. Kisha tuna silaha kali kali, kisha tuhudhalilika kwa wachawi warongo kama hakuna hawatajirika wafanye lolote. Wasia uliotoka ni kwa kuwa wakijikusanya kwa lengo la kukunufaisha hawakunufaishi isipokuwa kwa alichokiandika Mungu. Wakijikusanya kwa lengo la kukudhuru hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa alichokiandika Mwenyezi Mungu. Ni hadithi aliipokea Tirmidhi, Al-Albani akaisahihisha, Na ukitaka uhakika wa kukutoa wasiwasi, iqra qaula Allahi ta'ala, wachawi hao, wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah, hawakuwa wao ni wenye kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhini ya Mungu. Aweza mtu akafanya chego zake kwa idhini ya Mungu akazipisa zikuingie zile chego. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukupima imani yako, kukuinua daraja, si kwa kuwa ni uhodari wake kwa zile chego. Hatuogopi uganga sisi. Tumefahamiana sasa? Kwa sababu yuko mwenye kuhifadhi waja wake, na yuko mwenye kuyeyusha vitimbi vya watu, na yuko mwenye kuzamisha hila za watu. Wallahi Waislamu, nawaambia kwa kina cha roho yangu, lao kwamba kwa si uwezo wa hifadhi ya Mungu hata pengine hatungekuweko katika dunia hii. Vitimbi tunavyofanyiana sisi wa wanadamu si wakubaki katika hii dunia, lakini mbona mpaka sasa tuko na nyinyi muko? Ni kwa kuwa tuko tahta riayati llahi wa hifdhi, tuko chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu na hifdhi yake. Hiyo ni kwa kuwa manhajul Quran katika wasia fi qauli llahi watawasaw. Ma huwa sabru subran nini? Na kwa nini watawasau bisabri, wasia wa kusubiri ukawekwa ni katika kumvua mwanadamu kutoka katika hasara kwenye illa alladhina amanu wa'amilu salihat watawasau bilhaqi, kisha watawasau bisabri. Sikiliza, ina uzito subira, na mwenye kuvaa nguo ya subira astahiki kutoka kwenye hasara. Pulika kalimatun, subra ni kilma, la mathila laha, kisichokuwa na mfano. Fahiya alhayatu bihaddi dhatiha, ni uhai kwa mpaka wa kilima chenyewe. Famin ghairiha, bila subra, bila subra, bila kilima hiki cha subra, la yujadu halawatun, hakuwezekani kupatikana utamu. Illa man jarraba sabra, isipokuwa kwa alojaribu kusubiri. Wajaraba mayati baada sabri, akawa na majaribio kwa yatakaokuja baada ya kusubiri. Ukafanya testi yako ya kusubiri, kisha ukangojea tokeo la baada ya subra yako, ndio utapata utamu wa subira. Mungu ni Mungu, hawezi kutoa watu huni mentoa si katika kuhasirika kwa vijambo vyepesi vyepesi, mambo mazito. Kwa hivyo mwenye subira ni mwenye uzito kweli kweli. Sikilizeni nakala, taarifu sabri lughatan, taarifa ya subira kwanza kilugha, lianna Allah qul watawasau bisabri. Alkafu walhabs, ni kujizuia na kujifunga. Subira ni alkafu, kujizuia, walhabsu, na kujifunga. Wastilahan, kisheria subira, tarku fi'li shay, ni kuata kufanya jambo, ma jambo lolote, au habsi nafsi anhu, au kuifunga nafsi kwa lile jambo. Ukaifunga nafsi, ukaifunga nafsi. Na mutaona shekhe, sasa nyote ni watu wazima na sote tuelewa kwamba subira ni kweli yataka kuizuia, nataka kuifunga kwenye jambo, na wafanya hivyo ibtighaa wajhi llahi taala, kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu aliyetukuka. Manake kujifunga na jambo la shahwa ni hili jambo tamu, uifunge nafsi ipotelea mbali. Kwa nini malipo yako asiwe makubwa shekhe, kwa kitu ambacho huanguka wengi, lakini ukaifunga nafsi, wacha ntaka radhi za Mungu, walivyotafsiri. Ndipo ikaja katika risala ya Ibnul Qayyim Al-Jawziyya rahimahullahu ila ahdi ikhwanihi, barua katika moja ya ndugu zake. Hiyo barua kwenye ukurasa wa 18 alisema hivi Ibnul Qayyim: as-sabru huwa habsu nafsi an maharimillah, subira ni kuifunga nafsi na yale aliyoharamisha Mungu, maharamisho ya Mungu. Wa habsuha, na kuifunga nafsi ala faraidhihi, juu ya faradhi zake. Hizi faradhi za swala, faradhi za saumu, faradhi za hija, billahi yataka habsu nafsi.
Kama hukuifunga nafsi huswali. Hii ataka kifungo cha nafsi. Wa habsuha anitasakhuti, na kuifunga nafsi anitasakhut, kukasirika, tasakhut. Washikaya liaqdari, na kushitakia kadari za Mungu. Kwanza kukasirika na kwa hushtakia kadari za Mungu. Sisi tumebwagwa kwenye bahari ya kadari, na kadari za Mungu ni nzito, Waislamu watukufu. Shati uvumilivu na subira, la si hivyo unaweza kutoka kwenye mipaka. Kwa hivyo ni habsu nafsi, na nafsi kuifunga kwake hakuji bila msaada wa Mungu, na msaada wa Mungu kusimama kwako mpaka wewe uutake msaada wa Mungu, umfanye Mungu peke yake ndiye mwenye kutegemewa kwa usaidizi. Atakupa msaada wa kuifunga nafsi na shahawati, akupe msaada wa kuifunga nafsi na kila jambo ambalo ni lenye kuangamiza. Kadari ya Mungu utakoifunge nafsi, au sivyo? Kadari ya Mungu yaweza kuogelea kwako kwa kumkosa mamako. Kadari ya Mungu yaweza kukupicha kwa mwanao. Kadari ya Mungu yaweza kupicha kwa mkeo mpendao, mshauri wako. Kadari ya Mungu yaweza kupicha kwa wale ambao ni ahiba, vipenzi kabisa. Wasemaje hapo? Nafsi yataka kufungwa, itaki kufungwa. Sasa ukaifunga nafsi hiyo, ndiyo huitwa subira. Hao ndivyo walosalsiliwa kutoka katika hasara katika Suratul Asr. Waqila, na kumesema subira wa tarku shakwa. Sikilizeni maneno jamani, ni kutakushitaki min alamil balwa, na matungu ya balaa, li ghairi llahi, kuishitaki asiyekuwa Mungu. Tuko kwenye maisha haya, hatujakufa, tutatembea kwenye matungu tu na misiba na mazito mpaka tuondoke katika dunia, tuunge mambo mengine ya huko anayoyajua ni Mungu. Lakini hapa ni masaib, ni aqdar kwa mambo tofauti tofauti, ni mambo furaha kidogo, maudhi mengi, au sivyo? Maudhi mengi, furaha kidogo, matatizo mengi. Na wewe mwanadamu mmoja waweza ukazungukwa na misiba zaidi ya mitano, huku ndipo, huku ndipo, ukawa ni multabis ghaltan, umetatizika. Lakini mwenye kuondosha matatizo yote hayo ni nani? Ni Mungu. Lakini kwenye yote hayo yataka kuifunga nafsi kweli kweli. Haya yameelezwa kwenye At-Ta'rifatu Lijarjani safha 131, katika kulieleza hili la subra uzito wake, mpaka Mungu akamvua na kumtoa kwamba huyu si katika venye kuhasirika, maadamu subra yake iko kiasi hiko. Mutapata maneno makali ya wanavyuoni Waislamu watukufu. Waqila, na kukasema subira habsun nafs, ni kuifunga nafsi, ala ma yaktadhihi alaqlu, kwa lile ambalo yahukumiwa na akili, wa shar'u, na sharia, au amma yaktadhiyani habsahuma anhu, au kwa jambo ambalo la hukumiwa na vyote viwili kufunga kwake. Waislamu, kuna jambo laweza kuhukumiwa na akili, akili isikuokote ukakosa kipimo kwa akili pale inapokuliwaza nayo. Haya yametajwa kwenye Mufradatu Alfadhi Alquran Liraghib Alasfahani safha 474. Wa qaribu minhu, karibu na hili taarifu Ibn al-Qayyim as-sabr, ni taarifa ya Ibn al-Qayyim kuleta taarifa subira, bi annahu, kusema subira thabatul qalbi, subira nkuthubutu moyo, ala al-ahkami al-qadariyati wash-shar'iyya, juu ya hukumu za kikadari na hukumu za kisheria. Wasemaje hapo? Nimesema hukumu za kadari ni nzito, hata hukumu za kisheria ni nzito. Angalia hukumu za kisheria zimeitwa ahkamu taklifia. Mbona zimeitwa ahkamu taklifia?
Ahkamu taklifia ni hukumu za taklifi, ni taklifi alizokalifishwa nazo mukallaf ambaye ni balighi. Alaysa kadhalik? Ndiyo, zinaitwa ahkamu taklifia. Sasa lazima moyo uthubutu kwa ahkamu za kadari na hukumu za kisharia. Haya Ibnul Qayyim ameyasema katika Ar-Ruhu, kitabu chake, safha 241. Kisha kitu kingine, Waislamu watukufu, lima summiya sabru sabra, kwa nini subira ikaitwa kwa jina la subira? Kisha akatolewa kwamba huyu si mwenye kuhasirika kwenye kusimama kuhusia kusubiri. Subira imeitwa subira, mafhum? Abu Bakr ibn al-Ambari asema an baadhi al-ulama, kutoka kwa baadhi ya wanavyoni, annahu qala, asemaje? Innama summiya sabru sabra, hakika subira imeitwa kwa jina hili la subira. Sikia maneno, kwa sababu subiri mwanangu, subiri, alaysa kadhalik. Mada yake nsomo lake kwenye muhadhara wa 6 kwenye Suratul Asr. Imeitwa subira kwa jina la subira lianna tamarrurahu fil qalbi, kwa sababu utungu wake moyoni, wanziajihi linnafsi, na mshtuko wake kwenye nafusi, katamarruri subri, kama utungu wa subiri. Wanaona hao? Si mwajua utungu wa subiri jamaa? Subiri ukiambia kunywa ndawa ya mishipa, basi huwa huipeleka hiyo, taipeleka ukirudisha masaa mpaka unapokunywa, na ukinywa huwa ikitinda mishipa kihakika she. Sasa subira imeitwa subira kwa sababu utungu wake na mshtuko wake ni kama utungu wa subiri. Mkweli? Angalia ukija kutolewa kazini, angalia wakati mwene kupacha mshtuko, mwanao amekufa, Mwenyezi Mungu awahifadhi watoto, na ikija kadari Mungu atupe ridhaa, tusitoke kwenye mipaka. Waambiwa mfuatie fulani kazini, lakini usimwambie. Mbona simwambie? We mwite tumwambie kuna tatizo nyumbani limetokea, halijatatuka mpaka uende. Kunani lakini kusalama? Salama nini manake? Ni kwa kuwa ukimwambia tu kuna mshtuko na utungu. Na ndipo ukaona mtu akaenda kwambia tu mwanao bwana hubika konda, inna lillahi, na hiyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kwa imani yake, lakini ule moyo umepasuka, la kufanya hana. Wala aqulu illa ma yurdi rabbina, na sisemi isipokuwa yenye kumridhi Mola wangu mlezi. Kusubiri kwa kadari inataka kifungo cha moyo. Ndipo ukisikia kwamba kuwa ametolewa huu hakuingia katika hasara, anastahiki kweli, kwa sababu sio yote. Haya, sikia maneno. Asubru huwa dawau lmurri lmaruf, subiri mdawa utungu ijulikana, osi ndio subra ikaitwa kwa jina hilo. Ukiyataka kwa ufafanuzi, undhur an-nihaya fi gharibi al-hadith li Ibn al-Athir, an-nihaya fi gharibi al-hadith ya Ibn al-Athir, juzu ya 4 safha 317. Hata pana kitabu kinaitwa Dhammul Hawa li Ibn al-Jawzi safha 58, imeeleza subira kwa nini ikaitwa hivyo. Watawasau bisabri, na wakahusiana kusubiri. Hawa wametoka katika huku kuhasirika kulikotajwa katika Suratul Asr. Kweli hii subira ina fadhila mpaka mwenye kusubiri atolewe kwenye hasara? Bila shaka, mpaka atolewe kwenye kuhasirika. Ina maana pana fadhilatu sabr, subira ina fadhila. Fadhila ya kwanza kwenye subira mpaka atoke kwenye kuhasirika, fadhila ya kwanza ni kwa kuwa ni amri ya kutoka kwa Mungu kumwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia wattabi' ma yuha ilaika, fuata uloshushiwa na wahi, fuacha ulofunukiwa. Sikia, wasbir, kisha subiri, hatta yahkuma Allahu, mpaka Mungu alete hukumu yake, wa huwa khairul hakimin, naye ni mbora venye kuhukumu. Kwa hivyo wewe fuata wahi, Baada ya kufuata wahi, subiri mpaka Mungu alete hukumu yake. Inil hukmu illa lillahi yaqussu lhaqa wa huwa khairul fasilin, haikuwa hukumu isipokuwa ni ya Mungu, ndiye anayesimulia ya ukweli na yeye ni mbora wa kupambanua mambo. Kwa hivyo akamwambia Mtume, wasbir wattabi' ma yuha ilaika wasbir hatta yahkum Allahu wa huwa khairul hakimin. Yunus aya 109 ni ubora wa subira. Akasema tena Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume, wasbir, subiri, fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya wenye kufanya wema. Sasa maadamu wema yoyote ufanyao haupotei kwa Mungu, ina maana hili la kusubiri lina fadhila. Hud 115. Sheikh Abdurrahmani Saadi rahimahullah kwenye tafsiri yake mzuri asema hivi: lamma ulima, kulipojulikana, annahu la budda an yubtala, kwamba mwanadamu hapana budi taondwa tu, hana budi tafanyiwa mtihani tu. Idha umira wa nuhiya, atakapoamrishwa na kukatazwa. Wa anna al-amra wan nahya, na kwamba kuamrishwa na kukatazwa, mashaqqatun ala nafs, mashaka ni uzito kwa nafsi, kuamrishwa ni uzito kwa nafsi. Amri ya Mungu kwa nafsi ya mwanadamu ina uzito. Sasa ilipojulikana hivyo, Abdurrahmani Saadi asema amarahu bisabri, alimwamrisha kusubiri, ala dhalika, juu ya hilo. Faqala, akasema wasbir, subiri, ala ma asabaka, kwa kila kitakachokusibu. Umeona? Sasa amri ya kuamrishwa Mtume ni amri kwa umma wake, subiri kwa litakalokusibu, na yatusibuo ni mengi jama. Inna dhalika, hakika hilo, wadhi wa Luqmani kumwambia mwanawe subiri ala ma asabak, inna dhalika min azmi lumur, hakika hao ni katika mambo yenye kujifunga nayo mtu. Kwa tafsir, ay min al-umuri allati, kusubiri kwa linalokusibu ni katika mambo ambayo yuzamu alaiha, mpaka afanyiwe maazimio, wayuhtamu biha, na kufanyia bidii, wala yuwafaqu laha, hafikiwi kwa hayo. Sikia maneno, si yoyote hafikiwi kwa hayo, illa ahla alazaimi, isipokuwa wale watu wenye maazimio na kukacha mambo haya. Ameyataja kwenye Taisirul Karimi Rahmani fi Tafsiri Lkalami Lmannani, safha 597. Ndipo mshairi akasema haya: wasabru miftahu ma yurja, subira ndizo funguo ya mambo yenye kutarajiwa. Usipokuwa na subira huwezi kufikia matarajio. Subira ni funguo ya mambo yenye kutarajiwa. Haya ni maneno ya mshairi. Wa kullu sa'bin bihi yahunu, na kila jambo zito kwa subira hudhuufika, huwa lepesi. Kila jambo zito kwa subira huwa lepesi. Fasbir wa in talat layali, subiri hata masiku yakawa marefu, subiri hata masiku yakawa mengi. Farubama uslisa alhuzunu, huenda huzuni wakati mwingine zikafuatana. Ukiata hili umelimaliza, limetokea lingine. Wanadamu hupatikana na hayo jama. Ukilimaliza hili likaunga hili, ukilimaliza hili likaunga hili, ukawa hujioni wewesha mitihani mfululizo kwa pendo la Mungu kwako. Warubama nailum bistibarin, na huenda mtu kupata kwa kusubiri, maqila hayata la yakunu, yale yalosema mbali hayawi, mara yakawa, kwa sababu ya subira ya mtu. Ndipo Mungu akahusisha kwamba venye kuhusiana subira tumewavua kwenye kuhasirika. Walaqad ahsana alqail, Msemaji mwingine amesema uzuri zaidi kwa kusemaje? Wala tayasanna wa in talat mutalabatun, usikate tamaa, usikate tamaa, japokuwa kile unachokitaka kikapitiwa na muda mrefu. Kweli hutaka jambo ukapitiwa na masiku kweli kweli, lakini idha staanta bisabri antara faraja, idha staanta bisabrin, utakapontaka msaada kwa kusubiri, antura faraja, utaona faraja. Akhlik bidhi sabri an yahdha bihajatihi, akhlik bidhi sabri, tukuwa tabia kwa mwenye subira, an yahdha bihajatihi, kubahatika kwa kupacha haja yake. Wa mudminul qar'i lilabwabi an yalija, na mwenye kudumu kugonga milango siku zote hatimaye huingia ndani ya mlango huo. Mafhumu? Ina maana gani? Ina maana kudumu kwenye subira, kwa sababu wenye kuhusiana kusubiri wamevuliwa kwenye kutolewa kwenye hii hasara. Waislamu waheshimiwa, watawasau bisabri, na wakahusiana kusubiri. Min aqwali salaf ani sabri, katika maneno ya wema wetu waliotutangulia kuhusu subira, kwa kuwa jambo zito. Nani ambaye hataki kutoka katika hasara jamani? Uko ambaye hataka kuhasirika duniani na akhera? Hapana, kila mmoja ataka kufaidika. Sasa ikiwa innal insana la fi khusrin illa alladhina amanu, mpaka kipande hiki cha mwisho cha aya hii ambayo tunaimaliza, sikilizeni maneno ya salafu na saleh. Wa kwanza ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sikiliza asemaje? Afdalu aishin adraknahu bisabri, afdalu aishin, maisha yalo bora zaidi, adraknahu bisabri, sisi tuliyapata kwa subira. Maneno ya nani? Ya Umar ibn al-Khattab ambaye ni mwema wetu aliotuchangulia. Afdalu aishin adraknahu bisabri, maisha yalobora sana sisi tuliyapata kwa subira. Walau anna sabra kana min arrijali, lau subira ingepatikana kwa wanaume, kana karima, ingekuwa ni uzuri sana. Lakini sisi subira ndogo, subira nchache. Umeona kwa nini Umar kusema hivyo? La subira ni jambo zito, mpaka Mungu kulihusisha katika wenye kutolewa kwenye kuhasirika ni kwa kuwataka maazimio. Hilo ni neno la Umar ibn Khattab. Tusonge, sikiliza neno la Al-Hasan. Hasan asemaje? As-sabru kanzun min kunuzil janna. Mbio zote hizi mpaka hivi sasa, mashallah, kila Jumapili tunajikusanya tena, nawahimiza kwamba musife moyo. Mafhumu? Siku ya Jumapili siku hakuna kazi, njoo kwenye 100, mimi nakwambia utapata matano tu. Tena nakuhakikishia biidhnillahi lkarim, nafaidika mimi na mafaidika nyewe. Hii mihadhara ninayoiunda mimi yanifaidisha sana, na yanifaidisha kwa sababu ya kibarua chenye. Na wallahi Mwenyezi Mungu hapotezi thawabu za wenye kusubiri kwenye subra tu ya baina al-maghrib mpaka al-isha. Alaysa kadhalik? Twahitajia sisi kukumbushana. As-sabru kanzun min kunuzil janna, tuitaka pepo. Subira nkanzi ni akiba katika akiba za peponi. Subra ni akiba katika akiba za peponi. Sikilizeni maneno jamani. La yu'tihi Llahu, Mungu hampi, Mungu hampi subira, mzee Abdurrahman, illa liabdin karimin indahu, isipokuwa kwa mja mtukufu mbele yake. Alopewa subira ni mja mtukufu kwake, ni mja chaguo kwa Mungu. Mungu amemchagua akamvisha nguo ya subira. Mungu atupe subira, kwa sababu subira zimepotea kwetu sisi, isipokuwa alorehemewa na Mungu. Sikia maneno alivyotamu. Subira ni akiba katika akiba za peponi. Hampi Mungu subira isipokuwa mja mtukufu kwake. Kwa hivyo kuna waja watakatifu kwa Mungu, Mungu amewavesha nguo za subira, wakipacha lolote kubwa kwao lepesi kwa nguo ile nzito ya subira, Ulimi wao umerutubika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mafhumu ikhwatal iman? Haya yametajwa kwenye kitabu As-Sabru wa Thawabu cha Ibn Abi Dunya, neno la pili la Hasan. Kwa hivyo kuvuliwa hawakuhasirika kweli, hawa watu wana uzito. Ibrahimu Taimi, sikiliza maneno yake, nasema ma min abdi, Waislamu waheshimiwa, ma min abdi, hakuna mja yoyote, wahaba Allahu lahu sabran ala aladha, ambaye Mungu amempa hiba ya subira ya maudhi. Mungu akakupa zawadi ya subira. Jama, zawadi, subira ni zawadi, na ukipewa zawadi hufurahi, na hii ni zawadi ya kutoka kwa Mungu. Hakuna mja yoyote ambaye Mungu akampa subira ya maudhi, wa sabran ala albalai, akampa na subra ya balaa. Kukitokea balaa Mungu akampa subira. Wa sabran ala almasaibi, akampa na subira ya misiba. Illa waqad utiya afdala ma utiyahu ahadun, isipokuwa hakika amepewa kilicho bora zaidi kupewa mtu yoyote baada al-imani billahi, baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Jambo zito, jambo lepesi. Ndipo Mwenyezi Mungu akantoa venye kuhusiana kusubiri kwamba kuwa hawakuhasirika katika jumla ya kila mmoja kuhasirika kwake. Umar ibn Abdul Aziz naye asema ma an'ama Allahu ala abdin ni'matan, hakumneemesha Mwenyezi Mungu mja neema. Sikia maneno, hakumneemesha Mwenyezi Mungu mja neema, fantazaaha minhu, akaing'oa ile neema kwake. Si Mungu hukupa neema kisha akakupokonya? Na Mungu akikupokonya neema hukasirika? Inshallah. Lakini ni hao Mungu achupe dhabati ya nini? Ya nyoyo. Mafhumu? Sasa angalia, hakumneemesha Mwenyezi Mungu mja neema, fantazaaha minhu, kisha akaichukua ile neema kwake. Baada ya kuichukua, faawadhahu makana mantazaa minhu, akaweka badali pahala pale alipoitukua ile neema, asabra, akaweka subira. Sikia maneno tamu, subhanallah. Yani hakuna neema aliyopewa mja kisha Mungu akaitukua ile neema, badala ile neema aliyoitukua Mungu akapenyeza subira, akaiweka subira. Illa kana ma awadhahu khairan mimma intazaa minhu, isipokuwa kile badali aliyompa subira huwa bora kuliko kile alichokitukua katika neema. Kwa nini wasihusishwe hawa kutolewa katika kukhasirika? Isitoshe, kisha Umar bin Abdul Aziz akaisoma hivi, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Mungu huwalipa wenye kusubiri malipo yao bila ya hisabu. Zumar aya 10. Ndipo watawasau bisabri, ikawa hawa ni wenye kutolewa katika wale wenye kuhasirika. Maneno ya salafu na saleh, Waislamu watukufu. Abu Hatim, hebu tusikilize maneno yake. Watawasau bisabri, as-sabru jima'ul amri, subira ndio mkusanyiko wa mambo. Wa nidhamu alhazmi, na ndio nidhamu ya kukata mambo. Wa diamatul aqli, na ndio msingi wa akili. Msingi wa akili subira. Wa badhrul khairi, na ndio mbegu ya khairi. Kitaka khairi iko katika kusubiri. Allahu akbar. Wa hilatu man la hilata lahu, na subira ni hila kwa asokuwa na hila. Wewe huna hila, lakini Mungu akakupa subira. Hiyo subira ndiyo hila yako ya kukukomoa na kukuokoa kwenye mengi. Mafhumu? Mtu akafanya vishindo kutaka kukupiga au kutaka kupigana nawe, hukutafuta kila namna, Lakini ukaamua kimya, ukanyamaza kimya, ukanyamaza kimya, subra yako imekuwa ni pazia kuvunda hila zake. Atakupiga vipi? Mutapigana vipi? Sitaki kupigana na wewe, ha? Na sikwambii lolote, na ikiwa sina budi mpaka ntemke, takwambia hai basi, kama taka kupigana na mimi ngojea hapa stage, mimi ndo kula kwanza, au si? Kwa hivyo subira ni hila kwa asiyekuwa na hila. Isitoshe, wa awwalu darajatihi, daraja yake ya kwanza subira, alihtimamu, ni mtu kuwa na bidii. Ukiwa na ihtimamu ndio daraja yake ya kwanza. Thumma tayaqudhu, kisha kuwa macho, kuamka, usiuiele tu. Thumma tathabutu, kisha kuthubutu kwenye mambo. Thumma tasabburu, thumma sabru, thumma ridha, kisha kuridhika. Aliposema thumma ridha, wa huwa nihayatu fil halati, hii ndiyo mwisho wa hali zote. Maana kwenye yote waweza ukasubiri, lakini kwenye kusubiri kukakosekana kitu kinachoitwa ridhaa. Mungu amekupa nsiba ukasubiri, lakini ukawa hukuridhika. Subiri lakini hukuridhika. Lakini inatakiwa subira na umeridhika, kwa sababu hiki ulichokichukua Mola wangu mlezi sikuwa nacho. Kwa hivyo umekichukua kama nimerudi nilivyokuwa. Kisha hiki ulichokichukua Mola wangu mlezi ni amana, na amana si haki ya aliyowekewa ule ambao amepewa. Amana ni haki ya mwenye kuitoa ile amana, ndipo akawa ana haki wakati wowote kuja kuichukua amana yake. Na sisi wanadamu kwenye dunia hii ni amana, viungo vyetu vyote ni amana, harakati zetu zote ni amana. Ndio kutakuja wakati kama Mungu alivyosema, likulli nabain mustaqar wa sawfa ta'lamun, habari zote zitapata utulivu kisha na mtakuja jua. Na kwa kuwa zote sisi sote ni amana, ndipo ukaona mtu mara ukosa mkono, Mungu mwenyewe ameichukua amana yake, akabaki mmoja, mara jito akabakishwa moja, mara yote, mara viungo upande mmoja wote Mungu kachukua, upande mwingine akakuachia, mara sehemu zote za kiuno zikaenda, sehemu za juu zikawa, na ukawa uko hai kwa sababu kadari iko imekupata, lakini muda haujatimu. Maadamu muda hujatimu, utaogelea kwenye ile kadari aliyokupa Mungu mpaka uje. Wajua wenye kusema usema likulli shay'in lahu qada'un wa likulli qada'in qadarun wa likulli qadarin ajalun wa likulli ajalin kitabun yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu 'indahu ummul kitab. Likulli shay'in lahu qada, kila kitu kina qadha ya Mungu. Wa likulli qada'in qadarun, na kila qadha ya Mungu ina kadari. Wa likulli qadarin ajalun, na kila kadari ina muda. Wa likulli ajalin kitab, na kila muda una maandishi yake. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, Mungu hufucha kitakacho na kukithibitisha kitakacho. Wa indahu ummul kitab, na kwake ndiko kwenye lauhul mahfudh zilizoandikwa kadari zote zitakazowasibu wanadamu. Kwa hivyo atakasubira. Ikhwatal iman, mwenye Rawdatul Uqala li Ibn Hibban al-Busti safha 161 ndio alotueleza maneno tamu haya kwenye kuhusiana kusubiri. Ndipo Mwenyezi Mungu kasema haya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, isbiru. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru, enyi mlioamini subirini. Waswabiru, subirishaneni. Warabitu, tena jifungeni. Wajua lazima ujifunge moyo. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Aliondoka shekhe mmoja katika maduati, akaenda kwa Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi wakati wa uhai wake. Sasa huu bwana katika dawa zake alikuwa amepata usumbufu kweli kweli, tahfash hizi mnazozijua, Watu hivi hivi. Basi wallahi akaenda kwa Ibn Baz, kifungua kitabu chake kwenye tarehe yake elezwa, akapewa ruhusa akaingia, akaambia Ibn Baz, mimi nimekuja na nakwambia kwamba nenda kuangalia shughuli sasa, mambo ya dawa tena nitaka kuyaacha, lakini balaa kweli kweli, fadhali nende nikafanye zangu biashara ama mfanye mambo mengine, na pahala popote tafanya dawa. Basi sikiliza Ibn Baz akaambia, lete mkono wako, lete mkono. Na ni kipofu. Akampa ule shekh, akampa mkono, akaambia ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Alilia yule jamaa, akalia, kisha akamwambia Sheikh Ibn Baz, naendelea na kazi yangu ya dawa ila akhiri lahdha min hayati, naendelea na dawa mpaka dakika zangu za mwisho za kufa. Kwa nini niache dawa kwa sababu ya watu? Angalia hekima za mawalii. Alimshika vidole vyake vitano, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Alikwenda sasa kwenye dawa yake, alikuwa akenda 80, akawa kwenda 280. Tumefahamiana? Enyi mulioamini, subirini, musubirishane, mujifunge, munche Mungu, kwa hakika mutafaulu. Na yoyote anayefanya lolote hufanya kwa ajili ya kutaka kufaulu kwa Mola wake. Watawasau bisabr. Umar asema, Ibn Dharr asemaje? Sikieni maneno, man ajmaa ala sabri fil umuri, yoyote mwenye kukusanya subira katika mambo. Sikilizeni maneno, faqad hawa alkhaira, hakika huyo amekusanya khairi. Waltamasa maakila albirri, kisha ametefuta ngome za wema, wa kamala alujuri, na ukamilifu wa malipo. Watawasau bisabr. Aun ibn Abdillah naye akasema, alkhairu alladhi la sharra maahu, khairi ambao haina shari, khairi ambao haina shari, khairi ambao haina shari. Sikiliza maneno ya Aun ibn Abdillah, ashukuru maa alafia, ni kushukuru pamoja na afia. Yani maana na afia yako, lakini ukawa mtu wa shukurani. Mafuhumu ikhwa? Sikia maneno tena, alkhairu alladhi la sharra maahu, khairi isokuwa na shari. Ashukuru maa alafia, ni kushukuru pamoja na afia, kwa sababu afia ni neema katika neema za Mungu. Sasa ukashukuru na afia yako, wallahi ni khairi isokuwa na shari. Ina maana hushinda pengine kushukuru wakati ule apate umekosa afia, basi ukaona mimi kumshukuru Mungu ni hivi sasa siwezi, hala. Lakini ukamshukuru Mungu na afya yako ni kheri isokuwa na shari. Isitoshe, wasabru ma'al musiba, na kusubiri pamoja na msiba ni kheri isokuwa na shari. Kwa maana subira pale pahala uko kwenye tatizo, lianna sabra inda sadamati alula, Mtume asema hivyo. Leo umepachikana na tatizo, uko kwenye msiba, basi hapo ukawa na shukurani, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndivyo sifa za wenye kusubiri. Yaqulu Allahu ta'ala, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi, ni tatizo hili, waljui wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati, wabashiri man, wabashiri sabirin. Man hum sabirun? Alladhina idha asabathum musibatun madha yaqulun? Qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma, ulaika, mpaka mwisho. Kwa hivyo Aun ibn Abdillah asema alkhairu alladhi la sharra ma'ahu, khairi isokuwa na shari, ashukuru maa alafia, ni kushukuru pamoja na afia, wasabru maa almusiba, na kusubiri pamoja na msiba. Watawasau bisabri. Qala alulama, wanavyoni wasema alimanu nisfani, imani nusu mbili. Imani nusu ngapi?
Imani ni nusu mbili, nisfu sabrin wa nisfu shukrin. Nusu ya kwanza ya imani subira na nusu ya pili ya imani nkushukuru. Sasa yakikusanyika yote mawili hayo, nusu zote mbili, nusu na nusu ndio kamili ya kitu, ishakamilika imani yako. Kwa nini? Kwa kuwa kwenye kushukuru na kwenye kusubiri ndio mazito sana vaporomokao wengi katika wanadamu, isipokuwa alorehemiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo imani ni nusu mbili, nusu nkusubiri na nusu ni kushukuru. Qala Mujahid, neno la Mwenyezi Mungu asema fasabrun jamilun. Isitoshe hivyo, kuna Mungu asema saala sailun biadhabin waqi, sijui kikosea mtaambia lilkafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij ta'ruju almalaikatu warruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanati. Ha? Fasbir sabran jamila, subiri subira ilo nzuri. Safi jamani, subiri subira ilo nzuri. Subira nzuri, subira gani? Si umeona ya kwamba hao watawasau bisabri nchu havuki tu kwenye kuhasirika shekhe. Haya mambo yamepigwa miku ya kisawasawa na kufungwa nati ya kihakika. Fasbir sabran jamila, subiri subiri subira ilo nzuri. Ni kweli, hebu tuitafuteni subira ilo nzuri, kwa sababu hatutaki kuhasirika. Yakubu alinyakuliwa mwanaye Yusufu akaenda akachoswa kwenye kisima. Vana wakaketi wakapanga njama za uongo, na uongo hauna mwisho nzuri. Wakapanga kwenda kumwambia shevo maneno ya uongo, inna kunna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhibu wama anta bimuminin lana walau kunna sadiqin. Sikiliza, Yakubu alimwambia bal sawalat lakum anfusukum amra, ha mambo mmeyasawazisha tu nyinyi, lakini fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun, subira nzuri na Mungu ndiye mwenye kutaka msaada. Kwa hivyo namna mlivyosifu kama kuwa ni ukweli ama angalia, subira ilipokuwa mzuri natija ilikuja, mwanao alimpata. Kwa hivyo subira ya Yakub ilikuwa ni sabrun jamil. Sasa ninataka wanavyuoni wetu waheshimiwa watulekeze na sisi hiyo subira nzuri ni ipi, tupate kujaribu nao na kumwomba Mungu. Mujahidi wa kwanza katika wanavyuoni asema fi qauli llahi fasabrun jamilun, subira nzuri fi ghairi jaz'in, bila ya kubabaika. Sasa ukitaka subira mzuri ni jambo lilikupacha, hakuna kitu kinachoitwa nini? Kubabaika. Ile aya inayosema ama mwanadamu innal insana khuliqa halua idha massahu sharru wa idha massahu alkhairu illa man shufta. Mwanadamu ameumbwa kwa kumbili la kupenda nno kubabaiko lingi. Sasa babaiko lingi kwa taka sabrun jamil, na sabrun jamil Mujahid asema fi ghairi jaz'in, na mwanadamu idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Amma alinsanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi. Na hapa tunaambiwa fasabrun jamilun. Sasa umeona tuko tabuni jamani, si umeona tuko kwenye mitihani? Nikiwaambia tuko tabuni, ikumbuke illa alladhina amanu, na leo tuko katika watawasau bisabri, tuko katika kuvuliwa kwenye venye ambavyo hawatahasirika, na sisi hubabaika. Na Qurani imetuwekea wazi. Umar ibn Qais naye asema fasabrun jamilun arridha bilmusibati wataslimi, ni kuridhika kwa msiba na kusalim amri.
Humsiba uloniletea ni wewe, kwa hivyo nimeridhika na nimesalim amri. Ndio subira mzuri hiyo. Na Hassan naye akasema fasabrun jamilun la shakwa fihi, hakuna mashitaka, hakuna kushtakia. Mafhumu? Umepata msiba na hukushtakia, japokuwa unaweza kutanganya yako na ya onyesho la subira, lakini kama kutanganya chumvi na sukari au vipi jamaa? Nitawapa mfano kwa sababu tuko kwenye watawaso, unaweza kupatikana na msiba. Wao wasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mazuri si mazuri? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, mwanangu, hivi sasa tukizungumza haya, hizo chumvi na sukari hizo. Sasa hiyo mwanangu, kuna mmoja tulimsikia, ilikuwa karibu karibu na Idi kwetu kule, sema maskini mwanangu, inna lillahi inna ilaihi rajiun. Jana nilienda kamfanyia shopping nguo zake za Idi zote meno, masikini hakuzivaa. Ehehe, wangilia kadari. Nena hilo hilo tu, inna lillahi inna ilaihi rajiun. Mungu una anachotoa na una anachokitukua, na kila kitu kwake kwa muda alioweka yeye mwenyewe. Ni amana, mimi nkuifunga kusubiri. Usiharibu kwa kutanganya mazuri na sio kuwa mazuri. Hassan asema fasabrun jamilun la shakwa fi, hakuna mashtaka. Watawasau bisabri. Sasa kwenye kumalizia kipande hiki cha mwisho cha sura tunayoitafsiri, as-sabru yumayizu almu'mina min ad'iyai al-iman. Mafhum? Subira hii, watawasau bisabri, subira humaizi muumini, humpambanua mu'min na wenye kudai imani. Wajua kuna imani madai na kuna imani hakika. Sasa subira ndiyo kipambanuzi cha kupambanua imani ya kweli kamili na imani madai. Kwanza ikra qaula Allahi ta'ala, Alif Lam Mim, kama sikukosea insha Allah. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi watu wadhani waatwe tu watangaze kuwa tumeamini hali ya kuwa hawajafanywa mtihani? Ehe. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tuliwafanyia mitihani waliokuwa kabla yao. Kwenye kuwafanyia mitihani, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Mungu akawajua wa kweli, na Mungu amewajua wa kweli kichambo, ataka kuwajulisha na kwa wasiowajua. Wala ya'lamanna alkadhibin, akawajua waongo. Kumbe kupitia kwa mitihani ya Mungu hupambanuka wa kweli na kupambanuka wasiokuwa wa kweli. Kwa hivyo as-sabru yumayyizu al-mu'mina min adiya, yumayyizu al-mu'mina min ad'iyai al-iman. Subira hummaizi, humpambanua mu'mini na kudai kwake imani. Sikia maneno Mwenyezi Mungu asema, ma kana Allahu liyadhara almu'minin, haiwi kwa Mwenyezi Mungu kuwata hivi hivi waumini, ala ma antum alaihi, mulivyo. Haiwi kwa Mungu kuwata Waislamu hivi mulivyo, hatta yamiza alkhabithu min at-tayyib, mpaka apambanue vachafu na vazuri. Kwa hivyo subira ya mtu, Imran 179, humpambanua mkweli na muongo, mzuri na asiyokuwa mzuri. Mkweli, sikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema, in yamsaskum qarhun, iwapo nyinyi katika majeraha, katika vicha mutapata majeraha. Sikia ufafanuzi wa Qur'an. Ikiwa nyinyi mutapata majeraha, faqad massal qauma qarhun mithlu, hakika wamewapata watu majeraha hayo hayo. Ikiwa nyinyi kwenye vicha mutapata majeraha, na wale mulopigana na wao pia wamepata majeraha, na walochangulia kupigana kabla yenu pia walipata majeraha. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, na siku za namna hii tunawaletea watu kwa zamu, leo haya kesho yale, leo hawa kesho wale. Kisha Waliyalama Allahu alladhina amanu. Umeona, subira hupambanua watu, na ili Mungu awajue waumini. Wayattakhidha minkum shuhada, na awafanye katika nyinyi mashahidi. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, na Mungu hawapendi madhalimu. Mvitani huko majeraha munayoyapata kama wanaowapata wengine mfano wake. Masiku haya huwaletea watu kwa zamu, kweli hama siku huja kwa zamu kwetu. Walopata leo hukosa kesho, walokosa leo hupata kesho, walotajirika leo hufukarishwa kesho, walofukarishwa leo hutajirishwa kesho. Watilka alayamu nudawiluha baina nnas. Isitoshe, waliyumahisa Allahu alladhina amanu, na ili Mungu awasafishe waloamini, wayamhaka alkafirin, na kuwafuta kwa kuwaondosha wale ambao ni makafiri. Ina maana gani? Subira kwenye jambo ni upambanufu wa imani ya mtu. Manzilatu sabirin. Sasa tuangalie daraja venye kusubiri kwenye kufunga kikao chetu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istainu bisabri, ntakeni Mungu msaada kwa subira. Umeona, subira bila msaada ya Mungu huwezi kusubiri mpaka moyo ufungwe jamani na Mungu. Angalia, nitakupa nubdha moja tu ya ufahamu wa Qur'an. Mamake Musa alipokwenda kwenye hadhara ya Firauna, mwanawe uko mikononi mwa Firauna, na Firauna hutinda wana, na mamake sasa amekuja. Sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema, huyu mamake Musa alikurubia kujidhihirisha, alikurubia kujidhihirisha, aseme wazi, Firauna, huu mwanangu potelea mbali. Mafumu, nilipomuona ule mwanangu kite changu huko kwenye mkono wa Firauna, na amekataa kunyonya mama zote, mama wote, ameletwa yeye, akipewa tu Musa hunyonya. Mama sema, nilipomuona mwanangu kwa kile kite nilikurubia nseme njidhihirishe mimi ndiye mamake Musa, potelea mbali. Lakini angalia Mungu sema, laula an rabatna, lau hachukumfunga moyo wake. Waislamu hachuna uhodari sisi kwenye mambo kudhabitika, tumedhabitiwa, si uhodari. Kwa hivyo moyo wako hata ukenda ukajizuia kwenye jambo, billahi alaika, shika alhamdulillah, mimi hapa sikujasiri, ni Mungu amekufunga ule moyo. Hasira mbovu shekhe, fanya matezo. Hasira hukufanya untambulie mtu kipande kizi cha ngumi, alesi kadhalika. Kisha zikikuchachuka uende ukalie mbele yake, wallahi bwana nisamehe, nisamehe, bwana nisamehe, na ushamuumiza na ukawa uko tayari kunsimamia kwa tiba. Tusiudhianeni jamani, tusiudhianeni. Tumeelewana sana. Kwa hivyo ukisubiri pale ni Mungu amekufunga. Kwa hivyo kwa mengi tunaosubiri nao ni uwezo wa Mungu kwenye kutufunga kwake. Waislamu watukufu, kwenye swala, wastainu bisabri wassalati, bila subira hakuna angeswali. Na juu ya yote mitihani mikubwa kwenye swala, ndivyo sivyo? Kwa hivyo kuingia kwetu misikitini kuswali, alhamdulillah, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufunga kwa subira juu ya twaa hii. Kuna na kujifunga kwa subira juu ya kuwata maasia, na kuna kujifunga kwa subira juu ya kadari za Mungu. Inna Allaha ma'as sabirin. Kwa nini la subira lisiwe kubwa na Mungu asivatoe kwenye kuhasirika venye kusubiri na kusha kuthubutu ma'iyatullah? Hii ni ma'iyatullah. Inna Allaha ma'a sabirin, kama kusema inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, na hapa sema inna Allaha ma'a sabirin, 153 Suratul Baqara. Waqala, akasema tena Mwenyezi Mungu, wala najziyanna alladhina sabaru, na tutawalipa wale walosubiri, ajrahum, malipo yao, bi ahsana ma kanu yamal, mazuri zaidi wa yale waliyoyafanya. 96 Suratul Nahl. Akasema tena Mwenyezi Mungu, Wajazahum bima sabaru, akawalipa wao kwa kule kusubiri kwao, jannatan wa harira, kuwapa janna na harir, nguo za harir. 12 Suratul Insan. Abu Huraira naye akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, sikia, la yazalu lbalau bilmumini, sikia maneno ya ukweli, haitoacha kuwa balaa kwa muumini. Muumini akawa siku zote mbalaa tu, mara hili mara hili mara hili. Fi nafsihi, balaa zikawa humpacha kwenye nafsi yake. Wa waladihi, na balaa kumpacha kwenye vanave. Wa malihi, na balaa zikawa humpata kwenye mali yake. Awe ni hivyo hivyo tu katika maisha yake. Sikia Mtume asema, hatta yalqa Allah ta'ala, mpaka mtu huu akutane na Mungu aliyetukuka, wa ma alayhi khatia, na hana kosa lolote, safi kama alozaliwa na siku alozaliwa. Kwa nini? Kwa kuhimili matatizo tu na balaa za wanadamu na akawa na subira, hufa akaondoka katika dunia hii kayaumin waladathu ummu. Hadithi amepokea Tirmidhi. Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi asema kuhusu subira, subira as-sabru huwa sababu imama, subira ndiyo sababu ya uongozi. Uongozi na kiongozi nataka kitu kinachoitwa subra fi dini, katika dini, au sivyo? Bila subra katika dini huwezi hata kupata uongozi. Kwa hivyo uongozi pia, sababu ya kwanza ya kumpata mtu apate uongozi ni subra yake, kwa sababu vachu wana maudhi jamani. Kuongoza wachu waweza kuhitari kutunga mbuzi, na mbuzi namna walivyowatiriri kwenye kutunga kwao, waweza kusema afadhali mpewe mbuzi 10 kuwachunga kwa mshahara wa 3,000 kwa mwezi kuliko wanadamu 10 kuwachunga kwa mshahara wa shilingi 10,000 kwa mwezi. Mwasemaje hapo? Wanadamu wanaudhia, wanadamu wana kero. Mwafahamu? Wahitari ho mshahara mchache kwa kutunga mbuzi kuliko mshahara mkubwa kwa kumtunga mwanadamu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema huwa sababu al-imama fi din. Yaqulu Allahu ta'ala waja'alna minhum a'imma, tukawafanya katika wao viongozi, yahduna biamrina, wanaongoza kwa amri zetu, lamma sabaru, walipokuwa na subira, wakanu biayatina yuqinun, na wakawa na yaqini kwa aya zetu. Sajda aya 24. Waambiwa isbir qalilan, subiri kidogo, fabada al-usri taysirun, baada ya uzito pana nini? Wepesi. Fa inna ma'al usri wa kullu amrin, na kila jambo lahu waqtun wa tadbirun, kila jambo lina wakati na lina mpango. Kwa hivyo wakati uko kwa Mungu na mpango amekupangia Mungu. Wewe subiri, hususwa kwa mwanadamu, au sivyo? Kisha akamwambia hivi, isbir tanal, subiri utafanyaje? Utapata. Ukisubiri utanali. Man sabara ala almihnati, mwenye kusubiri kwa matatizo, waradhiya bitadbiri, akaridhika na mpango wa Mungu alompangia, subhana, kashafa lahu, Mungu atamfungulia yeye, an manfaatiha, kutokamana na manufaa yake, hata yaqifa ala almasturi anhu, mpaka asimame kwa kile ambacho kimesitiriwa nacho, min maslahatiha, kutokamana na maslahi yake. Waweza jambo kwa hulijui maslahi yake wewe subiri nalo tu, kisha hatimaye Mungu ataweka wazi maslahi, kwa sababu pale ameasitiri kwa sababu wa kukuangalia subra yako. Kisha akasema hivi alhukama, alwahmu, kuwa na wahmu, dhiki, dhiki, nisfu dai, nusu ya ugonjwa, au si? Kuwa na dhiki dhiki nusu ya ugonjwa. Na afadhali usiichie dhiki kwa mwanadamu. Ukiichia dhiki kwa mwanadamu utakuwa mgonjwa, yeye yake humwendea, au sivyo? Afadhali bana mbane, sote tuwe sawa na subra iweko hapo, lakini atuichie dhiki kwa wanadamu hapa.
Nusu ya ugonjwa. Isitoshe, walitminanu nisfu dawai, utulivu nusu wa dawa, au si? Ambaye tulia tulia, nusu wa dawa. Wasabru awwalu khutuwati shifa, na subira ndiyo hatua ya kwanza ya pozo. Wayaqulu limamu Shafi fi diwanihi, Imamu Shafi katika diwani yake asema, da'i al-ayyama taf'alu ma tashau, yaache masiku yafanye atakavyo. Watib nafsan bima hakama al-qadha, kuwa nzuri, ifanye nzuri nafsi kwa yalohukumiwa na qadha. Qadha ya Mungu iliyohukumu nafsi yako ifanye mzuri. Akhtimu almuhadhara, na hitimisha muhadhara wetu wa leo biqauli rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema ajaban li amri lmumin, ajabu kwa jambo la mumin. Ina maana Mtume amstaajabia mumin kwamba ajabu kwa jambo la mumin. Vipi? Inna amrahu kullahu khairu, hakika mambo yake yote ni khairi. Mumin kwake hakuna shari, mumin kwake ni khairi tu. Ni kweli? Ni kweli. Asemaje Mtume? Walaisa dhaka li ahadin, lakini hilo si kwa yoyote, illa limuminin, isipokuwa kwa mumin, kwamba kila kitu kwake ni khairi. In asabathu sarra, afikiwapo na mambo ya furaha, shakara, hushukuru, fakana khairan lahu, ikawa ni khairi kwake. Wa in asabathu dharra, afikiwapo na madhara, sabara, husubiri, fakana khairan lahu, ikawa ni khairi kwake. Hadithi ameipokea Muslim. Wal asr, na apa kwa zama, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko katika hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini hawako katika hasara. Wa amilu salihati, na wakafanya amali mzuri hawako katika hasara. Watawasau bilhaqi, na wakahusiana haki hawako katika hasara. Watawasau bisabri, na wakahusiana kusubiri hawako katika hasara. Biidhnillahi alkarim, wiki inayokuja tutaianza sura nyingine, tuangalie maalumati yaliyoko katika kutupa sisi faida. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.